Mwandagasia,
Nani kwani?
si huwa unaitika?
Sasa Mwakilembe.
Eh,
Vipi ndugu yangu, habari yangu, habari yako?
ni nzuri vipi?
Wagara Mwakilembe, Wagara.
Wagara ndugu yangu.
Wagara dada yetu kutoka Sweden anakuambia kwamba hapa pakuliki, hapapikiki kama peponi.
Eh.
Hapapikiki, hapapakuliki, hapanyweki kama peponi. Anamaanisha mambo sio mambo, mambo bado hajakaa vizuri.
Ah.
Dunia uwanja wa vita.
Mhm.
Mwenye nguvu mpishe Mwakilembe. Kuna siku Mwakilembe niliwahi kukwambia, kama unakumbuka vizuri, niliwahi kukwambia Mwakilembe ya kwamba
Ah. Eh.
kwa msaada ambao ZELENSKY amepewa,
Ah.
kwa aina ya silaha ambayo ZELENSKY amepewa na anaendelea kupewa, ni moja ya taifa lenye nguvu sana kijeshi duniani.
Mhm.
Sasa naomba nielewe na ndugu zako hao.
Eh.
Kuna ndugu zako wengine hapa wanaona kama vile nawakwaza.
Eh.
Kwa msaada ambao ZELENSKY amepewa, narudia tena,
Mhm.
tunajua ZELENSKY ni nchi maskini barani Ulaya, na itaendelea kuwa maskini kwa sababu wanakopeshwa sasa hivi sana.
Mhm.
Mpaka Uturuki naye ameingia kwenye biashara ya kumuuzia silaha ZELENSKY. Zeleboy inaitwa.
Mm.
Nasema hivi, amepewa aina sio aina 600 tena, unaambiwa amepewa aina 800
Mhm.
ya silaha duniani.
Eh.
Na jana ameomba aongezewe tena. Ameomba apewe vifaru 300 jana.
Vingine tena
Sasa kwani yule si wa kuomba? Ndio maana nikakwambia Mwakilembe, hebu nikumbushe Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi.
mtapata,
Kama Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa au mtapata. Je, kwa ZELENSKY kuomba ni dhambi?
nategemeana
Na nini?
na kuomba kwenyewe. Sasa
Kwa nini anaombaje?
sijajua naombaje kwani?
Sasa ukiniambia inategemeana, kwa nini anaombaje?
Ehe, tuendelee.
Sasa Mwakilembe kuomba sio dhambi. Yuko jamaa wangu mmoja akaniambia, bwana wewe bwana wewe mpofu una shida gani?
Mm.
Kwani ZELENSKY akiomba wewe inakuuma nini? Kwani kuomba ni dhambi? Akaniambia akasome Mathayo 7:7, iombeni nanyi mtapewa. Ndugu yangu ameniambia huyo, kasome hii.
Eh, ehe.
Sasa nimeshasoma. Kwa hiyo kumbe ZELENSKY kuomba yeye sio wala sio dhambi, acha endelee kuomba.
Aha.
Mwakilembe, kwenye Biblia kuna kipengele kinasema anayepiga kelele.
Aha.
Utanisaidia hapo kama niko sawa Mwakilembe. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Anayepiga kelele wanasema analinda mali yake.
Mhm.
Kuna kifungu hicho?
Anayepiga kelele analinda mali yake. Ndio kipo.
Kipo.
Ah.
Kwamba anayepiga kelele analinda mali yake. Kipo.
Eh.
Basi. Basi
Mhm.
sasa. Basi.
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndugu yetu ZELENSKY ameomba vifaru 300 na ndege 80.
Aha. Du.
Ndege ameweza kupewa. Zimeshaanza kuingia ndege pale.
Ndio.
Kuja mtu hapo, oh, ndo zimeingia sasa hivi. Wewe Malioja unanisikia? Ndege zimeanza kuingia pale.
Aha.
Na nimemwambia masuala ya clusters kwamba zilikuwepo nchini Ukraine, hizi nazo zinazokuja sasa hivi ni maonyesho tu, ananiambia hapana, ndo zimeingia sasa. Sasa nakwambia hivi, ndege zimeshatua nchini Ukraine, ndege zipo.
Eh.
Ombeni nanyi mtapewa. Anayepiga kelele analinda mali yake. Uwezo wa Ukraine ambao wanao Mwakilembe sio uwezo wa kupuuza.
Mhm.
Uwezo wa Ukraine ambao anao sasa hivi Mwakilembe sio uwezo wa kupuuza puuza, wa kucheka cheka tu. Hapana, inatosha kusema kwamba Ukraine naye sasa hivi ameiva.
Mm.
Inatosha kusema kwamba na yeye sasa Zele Boy sasa hivi ameiva.
Mhm.
Nasema Zele Boy sasa hivi ameiva.
Mm, ndio.
Kapigika, kapigika, kapigika. Sasa ameiva sasa hivi. Inatosha kusema ameiva.
Eh.
Ama Tulipofika kama na uwezo wa kuthubutu wa kujibu mapigo kushambulia Kremlin. Lakini Mwakilembe tuliambiwa Urusi taifa kubwa, ile nchi haigusiki.
Eh, eh.
Ila sasa ajabu ni kwamba unagusa Kremlin unapigwa mwezi mzima mfululizo. Ndo madhara yake hayo.
Mhm.
Unagusa Kremlin kwamba ndio umeiva, kwamba Zelensky ndio kaiva, kapikwa kapikika, yuko vizuri. Sasa Mwakilembe, sisi ambao tuko kunje ndo tunaona ZELENSKY sasa kaiva. Kama anathubutu kuchachafya, anathubutu kupiga Kremlin, anathubutu kuua watu maarufu kule, anathubutu kupiga Moscow, anathubutu kuvamia Belgorod, anathubutu kupiga Crimea, anathubutu kuvunja madaraja, kuvunja mabomba ya gesi, anathubutu. Ni wazi kwamba huyu bwana ameiva.
Eh, eh.
Ameiva, sio siri tena, wala sio jambo la kumung'unya mung'unya maneno.
Mhm. Mm.
Unamung'unya unamung'unyia nani?
Aha.
Unamung'unya mung'unya ZELENSKY unamung'unyia nani? Kaiva na yeye kwa nafasi yake naye kaiva. Sasa Mwakilembe, taarifa kidogo.
Eh. Mhm.
Taarifa hizi wanazengo, wanajeshi wa Ukraine wanajiandaa kuvuka mto huo, nadhani uko Zaporizhia sasa huko.
Eh. Eh.
Wanajeshi wa Ukraine hao. Hivyo Mwakilembe wanakufa lakini watu hawasikii.
Eh. Ndo hapo panaponishangaza mimi.
Hivi unajua wanakufa hivyo hiyo Mwakilembe hapo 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 Zaporizhia walikufa watu kama 15,000 mpaka sasa hivi.
Eh.
Kuna siku moja walikufa watu 7,000 kwa mkupuo.
Aha. Lakini bado hawakomi.
Unajua wasikii.
Ha.
Kuna siku moja walikufa watu 1,500 kwa mkupuo.
Mhm.
Unajua Mwakilembe wasikia hawa watu.
Hawakomi.
Anayepiga kelele analinda mali yake.
Eh.
Mwakilembe, wanajeshi wa Ukraine wanajiandaa kuvuka mto huo Zaporizhia huko na kushambulia kinu kikubwa cha zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya.
Aha. Yeah. Ah.
Vikosi vya majeshi ya Ukraine vitaanzisha operation dhidi ya kiwanda cha nguvu ya nyuklia cha Zaporizhia mwishoni mwa Julai. Kwani mwishoni mwa Julai ni wapi?
Ah. Mwishoni mwa Julai, si ndio mwezi huu hapa, wiki ijayo.
Anauliza Mwakilembe, anasema mwishoni mwa Julai ni wapi kwani?
Ni hapa wiki ijayo hapa. Ah.
Habari wanayo. Kwa nini Mwakilembe, kuna siku nikakwambia hivi kwamba vikosi vya Ukraine vya Zelensky vinafanya mazoezi ya kujikinga na mionzi ya nyuklia.
Ah. Mm. Mm.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Nakwambia kwamba taarifa za Wizara ya Afya kutoka nchini Urusi, Vladimir Putin ametoa agizo, ametoa tamko kwa Wizara ya Afya kwamba chanjo ya haraka sana ifanyike kwa ajili ya kuzuia mionzi ya nyuklia.
Eh. Mm.
Unakumbuka
Eh, ndio.
taarifa za kwamba vinu vya nyuklia vya Zaporizhia viko hatarini kulipuliwa anytime, muda wowote ule. Unakumbuka
Mm, nakumbuka vizuri.
Umoja wa Ulaya, mmoja ya kiongozi wa Umoja wa Ulaya akasema kwamba ZELENSKY alipue tu hivyo vinu vya nyuklia, kwani madhara yake hayatakuwa makubwa sana. Unakumbuka
Eh, eh.
ikaibuka fununu na fufufu ya kwamba haijulikani nani mwenye malengo ya kushambulia kinu cha nyuklia, ni Vladimir Putin ama ni ZELENSKY mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ana ni nani hata haswa anatishia kulipua hicho. Unakumbuka?
Ndio.
Sasa
Mhm.
wamejipanga kulipua hicho kinu cha nyuklia Mwakilembe.
Hmm.
Sasa sijajua itakuwaje. Itafika Afrika?
Hiyo nyuklia
Itafika huko?
mimi sijui,
Hauna uhakika?
sina uhakika.
Aha.
Eh.
Sasa bali ndio hiyo Mwakilembe. Na unajua kwa nini anataka kulipua? Kwa nini ametangaza anataka kulipua?
Aha.
Vita hivi ni visasi.
Okay.
Vita ni mihemko. Kama kuna bwana mmoja Yusufu kutoka Kenya. Wa Yusufu, poleni bwana Kenya huko, ndugu yangu Ali. Nasikia Kenya mambo yamewakuta huko, poleni sana.
Aha.
Yusufu anabeba mpoko naongea kwa mihemko. Yaani kuna muda naongea mihemko na vita vitaki mihemko.
Ah.
Nikamwambia vita ni mihemko sasa kama ulikuwa hujui. Yaani bila mihemko kusije kuwa na vita. Nikamwambia Yusufu ya kwamba fahamu ya kwamba Yusufu, vita ni mihemko sasa kama ulikuwa hujui. Kuna mihemko ya aina nyingi.
Mm.
Mihemko ya chuki, mihemko ya hasira, mihemko ya upendo, mihemko ya mingi. Hasa vita ni mihemko. Sasa ZELENSKY amepigwa Odessa, kapigika vibaya mno.
Aha.
Anataka kulipua kinu cha nyuklia cha pili kwa ukubwa kama sikosei, kama sio nchini Ukraine ni barani Ulaya.
Eh. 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 Eh.
Wanataka walipue kinu hicho, kipo Zaporizhia. Kinu hicho kipo chini ya utawala wa Urusi tangu Urusi afanikiwe kuchukua hilo eneo la Zaporizhia.
Mm.
Sasa nataka kulipua hicho kinu. Tumefika pazuri sana Mwakilembe.
Mm.
Niliwaambia watu wajiandae kisaikolojia mwaka jana.
Eh.
Nawakumbusha tena watu wajiandae kisaikolojia tena kwa mara nyingine.
Eh.
Yajayo hayafurahishi kama vile ambavyo mnaamini Watanzania wengi. Yajayo yanashangaza, hajawahi kufurahisha hata siku moja. Hata siku moja Mwakilembe. Hata
Mhm.
piga nikupige, piga nikupige. ZELENSKY ameshaiva, amekomaa sasa, amekuwa sugu na yeye.
Aha.
Sasa utazungumza mara mbili Mwakilembe. Nakwambia hivi, taifa la Ukraine mpaka sasa ni moja ya taifa lenye nguvu kubwa na jeshi kubwa duniani. Unaweza ukakubali au ukakataa, ila ndio hivyo. Ila sasa anayepigana naye amemzidi vingi.
Ndio.
Nisije nikawakwaza watu mimi ndugu yangu Mwakilembe. Au unataka kusemaje na bana?
Mimi sina la kusema, ila watu tuwaelewe hilo, kwa sababu sasa tunapoongelea taifa la Ukraine limekuwa na nguvu sana, kwa sababu inaaminika kuwa Ukraine bila msaada wa nchi yoyote ile, yeye peke yake, wiki 2 tu zilikuwa zimetosha kabisa kabisa, yani kufanya Ukraine isiwepo yani. Lakini sasa
Mwakilembe, wiki mbili hapana, tuseme labda mwezi mmoja au miezi miwili.
kwa Putin.
Kwa Putin huyo huyo. Kwa mwendo anaenda nao.
Okay. Mm.
Ingechukua miezi miwili mitatu.
Okay.
Kwa mwendo anaenda nao huo yo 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 nyamaza mwanangu.
Eh.
Huu mwendo huwezi pindua ile nchi kwa staili hiyo.
Okay.
Na kwa sababu yeye majeshi yake, kwa sababu majeshi ya Urusi hayako chini Ukraine.
Eh, eh.
Jeshi la akiba ndio liko pale.
Ndio.
Jeshi kamili limepaki nyumbani, wapo kambini.
Aha.
Hayapo chini Ukraine. Kwa hiyo kama angetumia nuclear ndio ungesema hiyo wiki moja au siku kadhaa au masaa kadhaa, kama angetumia nuclear.
Mhm. Yaani si ndio naongea sasa
Kama angetumia mabomu yake yale makubwa makubwa yale makubwa makubwa yale, tungesema wiki moja au siku kadhaa.
Aha.
Kwa hiyo mwendo mdogo mdogo,
Aha.
ingechukua muda Mwakilembe, na ingechukua muda sana.
Ndio.
Mwakilembe, naona nchi ya Tanzania hii si nchi maskini.
Aha.
Samahani Mwakilembe, si nchi maskini Tanzania hii, si nchi maskini hii.
Eh, eh, eh.
Sawa? Hata Marekani hapa hatupigi sisi kwa muda wa wiki moja. Asipotumia mabomu ya nuclear si atomu, wakaja tu kama walivyo, wiki moja hawatupigi.
Aha.
Labda wiki mbili, wiki tatu. Mwakilembe si binadamu bwana. Kuna uchawi, nchi tunaifahamu.
Mhm.
Wao ni wageni, wajua wanavyojua wao.
Eh.
Tunatumia kila mbinu.
Eh, eh.
Kila mbinu. Tunaifahamu, tunafahamu nchi vizuri. Kwa hata kama nchi ni maskini kiasi gani, huwezi lipia kwa wiki moja. Anatumia nuclear au tumia njia nyingine mbadala.
Mhm.
Mwakilembe, tusiwakwaze watu.
Eh, bwana, mimi nakushukuru bwana.
Haya haya.
Haya.
Haya.